Habari zenu jamani, wapenzi watazamaji wa Masifa TV. Leo tupo ndani ya Talent. This is my talent. Upo na Shaida Khan, nitakufikishia taarifa kuhusu talent. Basi nyuma ya kamera nipo na Kibu Montana. Ungana nami ili kujua mengi kuhusu kijana huu ambaye tumekutana muda huu. Tunataka kujua mengi kuhusu yeye. Habari yako?
Ni nzuri kabisa, labda za kwako.
Nzuri, mzima.
Nzima kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Pentre.
Pentre. Pentre bwana, mi nimeona hapa kuna michoro mingi, michoro mikali. Kitu gani ya haswa ambacho unajivunia kuhusu kipaji chako cha kuchora?
Kitu ambacho najivunia. Yaani najisikia furaha kabisa kwa jinsi nilivyoanza uchoraji wangu na najiaminia kabisa.
Pentre bwana, mi nataka kujua wazazi wako kabla ya kujua kama una kipaji walichukuliaje?
Wenyewe walitoa msaada na wakanipeleka sehemu nikaongeze talenti yangu.
Wow, kwa hiyo walivyojua kama una kipaji walikupeleka sehemu ukaongeza ujuzi.
Yeah.
Ni kitu gani haswa ulivutika kikakufanya hadi uhamasike kuchora?
Kitu yaani hiyo rudilia kwa kidogo nikuelewe vizuri.
Yaani ni kitu gani unajua unaweza ukakaa hapa unaona fulani anachora, yaani ni kitu gani haswa kilikuvutia au ni kitu gani ambacho kilisababisha mpaka kuanza kuchora?
Kuchora. Yaani nilikuwa nikikutana na mchoraji wakati anachora, nilikuwa nikivutiwa sana na nikiamini kweli hivi vitu nitavifikia ya. Na nikafanyizia bidii na sasa hivi naendelea mdogo mdogo yani.
Ulianza kujua kipaji chako cha kuchora ukiwa na miaka mingapi?
Miaka bado siwezi nikafahamu kwa maana naweza nikakumbuka mwaka ambao nilianza nao.
Basi tuambie mwaka gani?
Ulikuwa mwaka wa 2017.
Wow. Ulivyoanza, ulivyojigundua hivi naweza kuchora, ni kitu gani hasa ulijisikia?
Kitu ambacho nilijisikia. Yaani hapo nilijisikia vizuri tu. Ya. Na nikawa nimefuatilia, yani nikawa ninafuatilia na wachoraji mtandaoni huku nikiwa naangalia wanavyofanya, najifunza kitu ya.
Yaani ulivyoanza kuchora, uliwaambia mama, baba, walipokeaje?
Walipokea vizuri tu ya. Na hivyo wanapangilia kunifanyizia kitu fulani ambacho kitakuwa ni vizuri, yani nikishamaliza tu shule ya
Kwa hiyo uko darasa la ngapi sasa hivi?
la sita hivi tuko kwenye mtihani.
Wow. Oh, mashallah. Basi nataka kujua, yani kuhusu kipaji chako, ni kitu gani, ni malengo gani unataka kufika?
Malengo.
Kuyafikia.
Malengo yani ni makubwa tu. Nyinyi wenyewe mtayaona ya.
Bwana, mi nataka kujua, yani kwa mfano mtu akileta picha, nataka unicholee, inakaa siku ngapi?
Baada ya siku 3 ndio nakaa na kufuatana na nini na muda wenyewe. Elewa mimi ni mwanafunzi, inaweza kuwa hizo siku 3 lakini kwa changamoto za shule inakaa hata wiki nzima ya sijamaliza.
Kwa picha moja unacholea shilingi ngapi?
Picha
Labda na mimi naweza nikaleta kidogo.
kwa sasa hivi bado ni 7,000 ya, bado ni 7,000 na itapanda wakati vitu vikiingia vizuri vizuri, ila yani picha bado ni zile rahisi rahisi.
Okay.
Picha zitakuwa ngumu wakati vitu vikiingia ni vile vigumu vigumu vizuri vizuri yani.
Bwana, mimi nakubali. Ni kitu gani hasa ukikikosa kwenye kuchora, yani mchoro haukai sawa?
Yani tunaweza tukasema kwa mfano kuna kitu fulani kama hichi hapa. Yani kimeniishia picha ambazo nachora siku hizi yani sisikii vizuri ya.
Hichi hapa. Kinaitwaje?
Mono zero hiyo.
Mono zero.
Ya
Oh, wow. Kwa hiyo hiki kikikosekana hauchori.
mono zero. Nachora lakini picha haitavutia kabisa.
Okay. Jamani, udogo ni hatari, yani mpaka nimeishiwa. Mimi mwenyewe nitaleta picha dogo nichore.
Saa haina shida.
Tuone picha yako ambayo mchoro ambao ulishawahi kuchora labda.
Picha ni nyingi. Picha kama hii hapa.
Wow. Sio The Rock huyu?
Zoroyo kuimu.
Mwanangu The Rock huyu. Unyama. Nyingine. Huyu nani?
Kicheche huyo kama ndo anamuita Kicheche.
Kicheche.
Yeah.
Okay. Kicheche huyu. Ni mchoro gani ambao unaukubali yani usipoangalia siku haiishi?
Mchoro haupo hapa.
Haupo?
Yeah.
Jamani, tunatamani kuona huo mchoro unaopenda.
Yaani umeshatoka.
Uliuza? Kwa nini kitu ambacho ukipendacho afu ukiuze?
Yaani imetokea tu.
Jamani, mimi ninatamani sana kuona.
Yaani hapa haupo kabisa.
Kwa hiyo umechora watu mbalimbali.
Kuna hii hapa. Bado sijamalizia hiyo.
Haujamalizia. Yaani jamani, udogo ni shida, ni mkali. Mwenyewe nitaleta picha yangu. Usikose kuleta picha. Yaani ni anachora. Kwa hiyo nataka kumchora nani?
Kwa hapa Brother Spy huyo.
Spy.
Kuna picha yake moja.
Okay. Director Spy huyu jamani. Anataka kumchora. You are very very talented. Wazungu ndo wanasema.
Ndo mwisho hapa.
Ndio mwisho. Kwa hiyo hapa mpaka ukimalize chote.
Hapa kuna zingine mbili hapa nikizani yani. Kama kuna uwezekano kuziangalia.
Wow, jamani, mimi huo mchoro nimeupenda sana. Kwa hiyo nikitaka kuchukua.
Chukua. Au hautoki huu.
Jamani, kwa nini? Mimi nimeupenda eti.
Yaani huwa hautoki kabisa.
Jamani watazamaji, angalia mchoro huu jamani. Mimi nimeupenda, naondoka nao. Kwa hiyo hutoi. Unaupenda sana?
Kabisa. Sio eti kupenda sana.
Kwani sasa hutoi?
Yaani huo gisi nilivyo design, yani ulikuwepo wa kutokutoka kabisa.
Jamani, huu mchoro ni mzuri sana, ni mkali kali kali. Mimi nataka kujua bwana, ni changamoto gani ambazo ulipitia?
Changamoto ni nyingi tu, ila naweza nikaongelea mawili. Changamoto moja tunaweza tukasemea hapo kwenye kuchanganya rangi. Kuna rangi ambayo unaweza ukatumia kuna rangi ambayo unaweza ukatumia haiendani na rangi utakayoiweka hapa kwenye nani. Yaani tunaweza tukasema, subiri nionyeshe.
Jamani, anatuonyesha rangi ambazo zikikosekana hapa mchoro haukai. Yaani haukai vizuri kabisa. Kwa zote hizo unatumia? Okay. Kwa hiyo hapo, hiyo hapo usipoitumia haina nini?
Yaani hizi penseli ziko tofauti. Yeah, zinatofautiana kwenye manamba. Yeah. Yaani tunaweza tukasemea kwenye hii nani, jinsi ninavyopaka hii penseli hapa na jinsi ninavyotumia hapa inashika.
Kwa hiyo
Na jinsi ninavyotumia hii nani penseli nachukua na hii hapa, yani
Wow, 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 wow.
zinakataa. Na jinsi ninavyotumia hii nani hii penseli, tunaweza tukasemea hii hapa na huyu hapa. Yaani huyu hawezi akashika huku, ni sawa sawa na maji na mafuta vile.
Kweli? Nilikuwa sijui hicho kitu jamani, umeni surprise.
Ila
Kumbe kuna utofauti mkubwa hivyo.
kuna tofauti. Yeah. Yaani hawa wawili, hawa watatu hapa hawaendani, hawa watatu hawaendani.
Hawaendani.
Ila huyu anaweza katumika na huyu na huyu mwingine anaweza katumika na huyu. Sasa hawaendani, yeah.
Ila hao wawili ndo hawaendani. Wow.
Ikawa nimechora picha moja, siagundua hicho kitu. Ikawa nimechanganya hizo rangi, picha ikawa imeharibika yani.
Oh, ulijisikiaje labda?
Yeah. Na ile picha nilianzaga vizuri, lakini sasa nikawa kati huko nikapima kuchanganya hivyo, ikaniharibia kabisa.
Jamani, ni kitu gani ambacho yani uliwahi kuchora, yani ukasema hapa nimeua, wewe mwenyewe ukajiamini kabisa?
Ndio hiyo picha ambayo nilikwambia eti haipo hapa, ningewaonesha nayo.
Oh.
Yeah.
Kwani sasa uliuza?
Imetokea tu, unajua hela.
Mwaya pesa. Hivi pakitokea mdhamini ambaye anataka kusupport, unaweza ukakubali?
Naweza nikakubali kabisa. Yeah. Nikakubali na aniendesha anavyotaka, sijui nenda da, sijui nenda wapi. Yeah, ukaendeleze shule yako. Inatokea. Naweza nikakubali.
Yaani nataka nikuulize ni maumivu gani ambayo uliwahi kuyapata unachora picha, yani changamoto ambazo ulipata, yani hutoka ukasahau kwenye uchoraji wako?
Hapo kwenye changamoto, yani changamoto sio nyingi sana. Sio nyingi ya. Ilikuwepo ni kawaida tu, naona ni kawaida. Na tunaweza tukasema changamoto nyingine hapo kwenye nani, kwenye vifaa. Vifaa vinaboa sana. Yeah.
Kwa hiyo vifaa vinazingua. Vifaa vikiisha unanunulia wapi?
Kama hivi hapa vinatokea Dar es Salaam, ndio vinatokea ya.
Mama ndo anakununulia au nani?
Hivi nilinunua mwenyewe tu.
Kwa hiyo ni mchango gani ambao unaweza ukasema wazazi wanakusaidia?
Wazazi wananisaidia kwenye hizi rangi za mafuta hizi. Ila hizi penseli nanunua mwenyewe.
Wow. Kwa mzazi wako alipoona unaanza kuchora, alijisikia furaha, alikwambia neno gani ambao hutoka ukasahau?
Aliniambiaga tu niendelee tu. Yeah.
Akakupa moyo.
Yeah, na niendelee, yani mazoezi kila siku. Ukiwa umekosa muda, endelea na mazoezi tu. Yeah.
Ni kitu gani unaweza ukawaambia wachoraji wenzako wanaokata tamaa, labda wanaona hawawezi, lakini tunaona kwako unaweza? Ni kitu gani unaweza ukawaambia?
Mimi naweza nikawaambia tu waendelee na mazoezi, kwa maana ukiachana na mazoezi vitu vinaendaga vinapungua pungua, utakuta mkono umeshakuwa mzito yani. Yeah, lakini ukiendelea na mazoezi utaona tu mkono uko mwepesi, yani kakitu ke unaweza ukazungusha tu mara moja. Kama upigi mazoezi utaona mkono unakatakata vile. Yeah.
Bwana, hivi nitaleta picha unichoree, unaonaje?
Ni poa, ni poa kabisa.
Unichoree kinyamwezi kama ulivyochora hizo zingine kama mchoro. Jamani, nimemkubali sana lakini amesema haniuzii, hatoi. Jamani, watu gani, yani watu wangapi unapata kwa siku?
Kwa siku. Kwa maana hii kazi bado sijaitangaza vizuri. Yani nikimaliza tu shule na nikizani nimeshaagiza mzigo nataingia na ndo natangaza sasa kazi yangu ya kwenye drawing pencil.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kama mzigo unaingia ndo unawaambia watu jamani, mzigo umeingia, anayetaka kucholewa picha anakaribishwa. Kwa siku unaweza kupata watu wangapi?
Kwa siku wawili watatu, ya kufuatana na hali ya kambi. Ya, lakini nje hivyo utakuta hata sita. Na deni nyingine ziko kwenye simu utakuta umerushiwa mtandaoni. Ya, nichore hiyo picha hapo. Ya, vitu kama hivi.
Bwana, kwa hiyo usumbufu ambao unapata kwa wateja, labda kukawia, picha kukawia, kuchelewa, ni kitu gani yani ambacho unaweza kusema kinakupa changamoto? Unajua kuna mtu anaweza kaleta picha anataka aipate kesho, kwa na wewe unakuta haiwezekani. Ni kitu gani unapitia labda unaweza ukawaambia?
Yani hicho kinakuwa kikiomba kama kwa mfano tunaweza tukasemea kwenye jamaa mmoja hapa alikuwa anahitaji picha, akuwa anaonekana kwenye location anachora. Sasa kama amenitumia picha akawa ameniambia eti kwamba inahitajika kesho. Sasa hiyo picha sitakuwa ni katuni hiyo.
Kwa hamna picha ambayo inachora usiku mmoja.
Haiwezekani kabisa.
Okay.
Ndio.
Yaani nachukua siku 3 ndo inakamilika.
Tena umeikalia kiumakini kabisa. Yeah.
Kwa hiyo ikaweje, ukamwambiaje huyo jamaa?
Akaniambia eti chora hivyo hivyo. Na mimi nikawa acha nichore. Nikawa nimechora lakini sikupendaga kuona yeye anapenda, sijui umefanya vizuri, lakini nikawa sifurahii kabisa.
Yaani wewe hukupenda lakini akapenda. Labda ulifanya kitu konki.
Sikupenda kabisa.
Wanafunzi wenzako labda kuna ambao mnasoma nao wanachora, wanakuja labda wasaidie mawazo nini?
Hakuna ambaye anatumia nani uchoraji wa nani wa nyumbani. Kwa maana ya ni wa shuleni wote.
Wote ni wa shuleni.
Ndio.
Kwa wazazi wanapanga kupeleka ukaendeleza elimu yako?
Bado hawajaniambia hicho. Yeah.
Na ukikaa nao ukiwaambia, unaona unaweza kachukuliaje labda?
Bado sijawaambia na sijui wanaweza kaniambiaje.
Sawa bwana, tumeweza kupiga mastori moja mbili tatu. This is my talent, hii ndo talanta yangu. So jamani, msikose kusubscribe. Mpo nami Shaida Khan. Watu wakitaka kupata labda
Watu wakitaka kunipata, labda niongelee kwenye mawasiliano zaidi.
Social media kwanza.
Social media.
Facebook. Unaweza kuambia watu watakapokupata yani.
Facebook. Facebook yani kwa kunipata wanaweza wakafuatilia kwenye jina la Pentre Artist. Yeah.
Instagram.
Instagram ni hiyo hiyo, haibadiliki. Yeah.
Namba zako ambazo utakupigia tu wanakupata.
Namba zangu ni 07 52 35 67 65.
Okay.
Yeah.
Mnaweza kumpata kupitia namba hizo na social media zake ndo hizo hapo. Ni mchoraji mkubwa, anafanya vizuri, anafanya mambo mazuri, anachora picha nzuri. Jamani, mimi nimeenjoy kupiga story na wewe. Msikose kumfuatilia kwenye app nanili page zake za Instagram, Facebook na namba zake za simu. Mpo nami, mlikuwa nami Shaida Khan, nyuma ya kamera Kibu Montana. Hii ni Masifa TV, Masifa Entertainment. Usisahau kusubscribe na comment ili kuendelea kupata notification zetu. Asanteni.